Jamani, poleni sana.
Bwana pole naye mwanangu.
Ah, yes, kawaida kwetu hayo mbona.
Kawaida sana.
Hayo. Ni kwangu ni bada hiyo, kule ni ghetto tu wala sihangaiki. Kule ghetto langu kabisa.
Sasa huku ili tuchukue mnara huko.
Unitishe miroka. Au unitishe migerezani?
Haina shida wewe tulia tu.
Ah, wewe.
Yaani usiwe fanya mahojiano, hamna kuja kukubuzi hapa.
Hamna mbinguni ambako sijai kufika.
Wewe tulia. Leta maji.
Njoo tukae hivi tupate picha mnara huku mbele.
Giza sasa hivi mwanzo tunani keni hapa.
Hamna. Sasa jua siri huku unazungumza huku jua hili huku. Jua hili hapa.
Direction waandishi zungukeni huku. Waandishi
Yes, hapa.
Watu kalio.
Geukie huku. Dereva anakuja hapa. Sasa shika. Pole sana.
Hongera sio pole.
Maana
Mkono sasa.
Kuna kandoto fulani.
Msokwa.
Bwana best yangu.
Logo hiyo.
Kumbuke kwamba shtaka ambalo walikuwa wamechukuliwa maelezo na walilosomewa wakati wanachukuliwa maelezo lilikuwa ni shtaka la uhaini ambalo kwa
Unalemea sana nani simu nani?
Yaani hapo mwenye ndanyanyua hapo, sinaona sasa.
mujibu wa sheria za Tanzania halina dhamana. Mkumbuke tulianza mchakato, tulitoa taarifa kwamba kuna maombi ya kuitaka jeshi la polisi kuiomba mahakama itoe amri ili jeshi la
Msaada Mwakilima, ongeza sauti kidogo.
mkumbuke tuliwaambia kwamba tulitoa taarifa kwamba kuna maombi tuliyowasilisha Mahakama Kuu ili kuitaka mahakama itoe amri ya kuliamuru jeshi la polisi, mkurugenzi wa mashtaka nchini, mkuu wa upelelezi wa mkoa pamoja na mkuu wa kituo cha kati cha polisi Mbeya kuwafikisha wateja wetu mahakamani. Lakini leo asubuhi tukawa tumepewa taarifa kutoka kwenye idara ya polisi, maafisa wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa kwamba tutafute wadhamini, tuwajulishe ndugu wa wateja wetu ili walete wadhamini. Ni dhahiri kwamba kosa la uhaini halipo tena na wamedhaminiwa wakituhumiwa na kosa la uchochezi. Kwa hiyo na masharti yaliyokuwa yametolewa ni kwamba kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili, na hao wadhamini wao wanatoka kwenye kata ambayo katika kata ambazo kila mtuhumiwa anatoka, wadhamini wawili wawili, lakini wawe na mali isiyohamishika inayokadiriwa kuwa na thamani ya si chini ya milioni 10, lakini pia vitambulisho vya NIDA vya taifa au NIDA au barua za au vitambulisho vya mpiga kura pamoja na barua za utambulisho kutoka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni afisa mtendaji. Na masharti mengine yaliyojitokeza.